Na wanaume ni kuongea.
Na Dan, umetoka wapi? Najua ni poa pia.
Mimi ngie vizuri, nataka nimwambie nimekuja kumletea surprise.
Surprise. Okay.
Kutoka wapi? TZ.
TZ.
Mpaka saa hii. In fact juzi. Juzi nilimpigia, nilikuwa na
Kieka 5,000 sauli yake.
No, akiweka 5,000, akiweka maelfu nitamwambia times times a million.
Amiri.
Ili kuna ile kiwango nataka ifike kwa sababu nataka, si nimekwambia niko na 10 million kwa account yangu. So akiweka ile akisema
Hello my great people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu ni kuwaambia tu mkuwe na sikukuu njema. Naona sikukuu inakaribia, sijui mnataka tuikulie wapi. Lakini what I know guys, tukiwa na uzima wenye tumepewa na Mungu, hayo yote ndio tunatakanga, si ndio? Kupewa mwaka mzima manzi inafikia ni hapo, lazima tuambie God thank you very much. Langu ni kukuishia happy Christmas Day. Yeah. So guys, mi nikiangalia tu niko studio yangu na niliwaambia hata kama tuna enjoy sikukuu, manzi ukuwe na story inakusumbua hapo 1 2, make sure you reach out to Senior Dave. Namba yangu sinakuanga hapo kwa description ya channel hapo juu. Kuja hapo tunego kiasi tukusaidie upate amani kama umenyimwa amani. Yeah, so guys, nikiangalia leo asubuhi nimepokea simu kama tatu hivi kutoka kwa Mr. ako hapa ambaye nataka tumuone atusalimie. Na ni kama bro umenuna. Ni aje?
Unaona kuko sawa, si ndio?
Sina ubaya mister. Ni salamu tu. Mpaka salamu unaninyima mkubwa. Brayo.
Sasa nikupatie salamu nitakusaidia nini bana? Wewe kwani asubuhi ukiamka unakula salamu?
Yes.
Wewe fikiria bado mtu una kichwa kubwa una nywele na ufikiriaji hata.
Kwanza nikiwa mtoto nakumbuka niliambiwa kichwa yangu ni kubwa. Sijui mbona mzee unanikumbusha za utotoni.
Maisha ya utoto yako ni ya utoto yako. Ya utu uzima wako mi hata inihusu.
Okay.
Na ita inihusu na ita inisaidia. Unasikia? Hii mambo unafanya fanyaga hapa, unafanya fanyaga hapa. Unadhani watu wajuagi?
Lakini nitakwambia kitu moja Brayo. Ile siku utawahi nielewa, I think utawahi nipiga vita.
Wewe nadhani wewe hata ile respect nimekupatia, wewe hata tu wewe tuachane na wewe. Wewe baadaye wewe tuonane. Kukaa na wewe hapa ni kuishi time. Wewe ni fala wewe.
Si umenipigia simu mkubwa. Sasa tena ni nini bana?
Sasa unakuja hapa unaniambia ati ni aje. Na wewe unaona tu hali venye inakaa wewe. Unajua wewe unanikaa unanichekelea wewe.
Si ni salamu banzi. Tunaambiago nisalimike hata kukiwa kubaya.
Nimekaa hapa kukusalimia ama nimekaa kufanya nini wewe? Wewe usinibebe ujinga wewe. Wewe unaona kama kila mtu hapa amepambika wewe. Wewe.
We, Besta, si uketi chini.
Na tunajibebanga hapa, unatubebanga hapa tu vitu na turekodi hapa tu ufala hapa. Kwanza mimi hii show yako hata imeniboo mimi. Wewe baadaye msee.
Cheki, Mister. Yaani umeniita studio tena unaenda. Director usimfungulie hapo. Sijaribu kumfungulia hapo.
Ma juu ni mimi nataka kusaidika buda, nirudi tu buda.
Mbona uko na joto hivi mzee?
Wewe unajua nini imehappen kwa life yangu wewe?
Labda uniambie.
Yaani mimi kaa Brayo.
Mimi nataka ukumbuke.
Ngoja. Bibi yangu anaenda wapi? Bibi yangu ako wapi?
Sasa bibi yako kuniuliza mambo ya bibi yako. Ni kama mimi nikuulize mambo ya bibi yangu, utanijibu aje?
Unaona venye unanipima wazimu, si ndio?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Unanipima wazimu, si ndio? Unanipima wazimu. Unanipima wazimu msee, si ndio?
Tulia.
Umekaa kunipima wazimu, si ndio?
Tulia mzee. Sasa unaniuliza nini?
We unakaa kunipima wazimu wewe.
Eh?
We usinipima wazimu msee.
Sasa unaniuliza nini?
Unaniuliza uliza aje ati bibi yangu. Kwani issue yako inakuwa nini?
We?
Juzi naona bibi yangu. Wewe umeoa?
Unaniuliza nini mzee?
Wewe umeoa? Wewe umeoa wewe? Unajua uchungu ya kupata bibi? Uchungu ya bibi yako.
Bona unaniongeleshea vibaya mzee?
Bana, bibi yangu namleta kwa show, alafu mimi kama Brayo.
We?
Mimi kama Brayo unanileta show na sijui Dimpopo. Naonyesha na mabeshti wangu wakikisiana kwa show yako. Wakitengeneza mapenzi. Bibi yangu naona kwa teli mabeshti wangu wananicheka ati akona ball. Wewe uliharibu kwangu wewe mzee, wewe.
Director.
Wewe unaharibu kwangu mzee wewe. Unakaa mkaribu kwangu mzee.
Pole pole mzee.
Wewe unajua uchungu wa kupata bibi wewe. Unajua uchungu wa kurasia wewe.
We?
Wewe unajua uchungu. Unajua uchungu wa mwanaume wewe. Unajua?
Pole mzee.
Wewe unajua?
Pole.
Unajua uchungu ya bibi yako akisema mimba si yako, alafu sasa hata shida si hiyo.
We, oh my Lord.
Mimi bro, mimi sikufichi kwa life yangu nilikuwa nimereform. Mimi nilikuwa mtu mapombe. Nikareform na nikachange. Nikapata. Unakumbuka last show tulifanyaga nilikwambia yes sikatai, babangu ako na pesa.
Ni kweli.
Sikatai. Kana baba. Brayo, inafika point kwa life mtu anajitoa tu uhai juu wenyewe. Mi hata nashindwa kutaenda aje. Hii bibi yangu tunakaa hapa tunaongea naye vizuri, nikaa tunasikizana. Ako na ball ya Dimpopo. Na mimi si kuambiwa ati kitu sioni na mpaka kwa show yako. Ama unadhani watu wanagi show yako buda? Ama unadhani tu hii show unafanyaga iendagi mahali? Kuna watu wanaiangalia hivi wananiambia kunaenda aje? Yaani inaonekana mimi ni kaa loser. Toa hizi matakataka hapa. Toa hizi matakataka hapa. Na hii show kwanza. Hii show mimi nataka kwanza ikatiwe buda. Hii show hata gava ifunge hii show. Gava ifunge juu wenyewe kwanza. Ifunge hata hii show juu wenyewe wewe uliharibu kwangu.
Okay, Mr. Brian, mimi sina shida na venye unaongea. Lakini nikikumbuka asubuhi wakati umenipigia simu mbele ya macho yangu, umeniambia Senior Dave, uko aje? Nataka unisaidie.
Sasa ngoja.
Kukusaidia ni kukuja studio yangu kunipiga.
Sasa hata kama utanisaidia aje? Mimi utanisaidia aje?
Si ni wewe uliniambia nikusaidie, kwani bro?
Utanisaidia aje? Sasa hapo utanisaidia aje? Maji ishamwagika.
Okay, Mister, najua unaumia kwa sababu ya mambo yenye imekuwa ikifanyika, lakini kumbuka niko kazi. Mimi nikipewa kazi nafanya. Juu, hebu niambie, unajua ni mambo mingi maybe inafanyikia gizani yenye wewe haujui. Tuseme hii mambo singechukua kamera uyaone, ungekuja kublame nani? Si ungekuwa tu unasema bibi yako ni mzuri? Eh? Si ungekuwa maybe unasema bibi yako anakupenda. Lakini ile mambo inakuja kwa kamera mzee, unafaa ufurahie ukijionea, kwa sababu inakufunza mambo mingi na inakufanya maybe ujue mambo yenye imekuwa ikifichiwa. Unaona? So tuko hapa manzee tuweze kudiscuss, uniambie unataka nikusaidie aje. Kama unataka yule bibi, mimi sina shida. I will just ni start a journey, tuone venye tutafanya.
Huo bibi hapana. Huo bibi kwanza ball si yangu, ni ya Dimpopo.
Eh?
Alafu bado naona anakimbia mpaka anakimbiza Dimpopo kumwambia mimba ni yake. Na mimi ameniacha hapo venye nimereform, venye nimeanza maisha mpya. Nafikiria ati life yangu ishaanza kuwa mpya. Anaenda hapo, alafu bibi yangu anakuwa na haga. Kai. Kai, na amesimama na kuwa fiti. Mimi nasimama hivi naye mbele ya watu. Nasikia tu nastaki yenyewe mimi sitaki kumpoteza kuongea ukweli. Najua tu inauma lakini
Si ndio nakwambia sasa inafaa ukuwe mtulivu manzi. Kuwa mtulivu kama ya maji ilipo maji, mtungini, unaget? Usikue tena unaenda juu. Wakati unaenda juu na yeye aende juu, mtasaidiana aje?
saa zingine acha nikuambie kibinadamu lazima ukuwe na stress. Ki stress, lazima ukuwe na stress.
Naelewa, lakini hizo stress usipelekee mtu manzi.
Sasa utapelekea nani na hii?
Sasa inafaa sasa ukuje uniambie Senior Dave, sasa tutafanya aje?
Sasa utafanya aje?
Mambo itakuwa.
Sasa utafanya aje sasa hii?
Sasa inafaa kwanza uniambie, eh? Kuhusu maybe your mother in law, uniambie kama mzae ako na wife, unaget? Si ndio pia nijue venye nitaanza mzee.
Mimi niko na mashida mazee, mimi niko na mashida.
Unaget? Na kama ni your dad, maybe unaweza kwanza unajua your dad.
Kwanza huo babangu, ngoja.
Sikiza nikwambie, your dad ni your dad, hata wai change. Hiyo ni kitu unafaa ujue. Hata akufanyie nini, si amekulea? Si amekusomesha? Si nilisikia akisema hapa venye umesoma uko na degree, hata alisema 5.
Ngoja, wachana masomo.
Ametumia pesa yake kukusomesha manze.
Wachana hiyo. Na saa hii nini ananifanyia kwa maisha yangu?
Usikuja kumdisappoint. Sasa hiyo kitu ana
Hii mtandao, hii mambo yako unafanyaga bado bibi yangu na babangu si kwa gari moja, si kwa nyumba moja, kwa kitanda moja.
We, inauma. Ya, najua inauma mister, lakini la muhimu ni you just you be patient.
Mimi najitoa uhai.
We, my Lord.
Sijui tu nikaacha pombe, nikariform. Kapata bibi. Bibi ako na ball ya Dimpopo. Kwani mimi si mwanaume kama wengine? Siwezi shibisha msichana ama nini mbaya?
Babangu badala anishikilie.
Okay, Mr. Brian, nikiangalia ni kweli uko na stress ambazo mimi nitakusaidia kujaribu kuzisolve kwa sababu stress ambazo uko nazo ni za bibi yako. So far unajua bibi yako ako wapi?
Sasa hii hata sijui juu kaa tumeachana hivyo. Juu
Bado unaenda kwako ama kwenu?
Sasa mimi hata sijielewi. Mimi kama Brian nimechanganyikiwa. Sijielewi. Sasa mimi utanisaidia aje tuongee ukweli? Niona hata kama issue yako bado inafanya kazi. Isikuwe tu ni issue ya bure na ifanyi kazi. Ikuwe tu hata ni mimi mtu wa kwanza imesaidia tu. Wenyewe hata wewe si unasikia uchungu yangu.
Naelewa.
Si unaelewa tu venye tumetoka mbali. Najua nilikosea huko awali kukula ule msichana huko wa Dimpopo. Najua hiyo story yote. Najua ulinipata chini ya kitanda. Hiyo yote najua. Lakini mbona ni mimi
Lakini kuna kitu naweza kuambia Mr. Ukitaka hii mambo ikuishe na hizo stress zikuishe, kwanza shika simu. Hata kama Dimpopo amefanya revenge, angalia kamera, muombe msamaha kwa sababu ulikosea.
Aje ni muombe msamaha aje na ni ball ya msichana.
Sikiza, nimekwambia, unajua
Ah, we na we kwani Dimpopo amekutuma?
hapana mzee.
Kuna
Hapana. Ni sawa, ni sawa, ni sawa mzee, ni sawa.
mahali mtu anafikanga anaona yenyewe kwa ukweli.
Ni sawa, eh. Guy, mzee, usifanye venye unataka kufanya.
Hii yote hii yote hii yote unaona mimi sina hope kwa maisha yangu, si ndio?
Don't kill yourself because of
Na usikuwe ni wewe na lose hope juu yako.
usijiue mzee. Hapana.
Ati niombe Dimpopo msamaha. Aje na ni
Unajua kuna kitu tunaitaga.
nikuulize swali.
Wacha nikwambie, unaona sometimes mtu kama huyo mwenye nguvu mpishe, yako na nguvu kuliko ushida mkibishana na yeye mkipigana, sio ni haja. Remember pia your wife alijam. Na hii mambo ukiangalia vizuri, sitasema pia your wife unafaa umuombe msamaha, kwa sababu hii mambo yote ni wewe ulianza wakati ulienda kwa nyumba ya wenyewe.
Okay, wacha mehemhe mingi.
Nataka nikwambie, juu hata ukiangalia wengine mistake yao, angalia pia your life.
Wacha mehemhe mingi, wacha mehemhe mingi, wacha mehemhe mingi. Unataka aje sasa?
Mimi nilikuwa nataka tujaribu venye tutafanya man.
Kwani Dimpopo amekulipa?
Hajanilipa.
Unadhani sikuona hapa show yako?
Hata sio Dimpopo tu, pia your wife.
Si alikwambia atakupatia pesa?
Una get?
Kwani unafanyia Dimpopo pesa ni kazi?
Unajua Dimpopo
Hata mimi niko na pesa, si ati nini, si ati nini. Hata mimi babangu amenifanyia hii kazi yote, amenikulia bibi ya sijui nini, lakini bado mimi pesa zangu amenipatia kazi, unaona? Na bado mimi hata nikaomba kazi, mimi siwezi kosa kazi. Mimi usinibebe ati ujinga hapa mimi.
Ni sawa kama hutaomba msamaha, sawa.
Mimi si ati si, mimi si ati niko hopeless hivyo bado.
Okay.
Mimi hata huyu msichana kiniacha, of which nampenda. Si sitaki, no, bado ni ngumu manzi. Mi kwa hivyo mi pesa usilete hapa pesa na nini. Mi ati si mimi si maskini pia ukiniangalia. Mi si maskini, mi ni watu naishi down to earth. Unaona? Si ati buda unanibeba ujinga wewe, si ndio?
Nakuelewa venye unasema mzee.
Juu ulinipata tu saa chini ya kitanda sana, nadhani maisha yangu yote inakuwa chini ya nini, si ndio? Ya shida manini nini, si ndio? Sasa unataka aje wewe? Sasa sema hii show yako inafanya kazi, nimekuuliza hii show yako inafanya kazi ama ni ujinga unakuwa nayo?
Okay, mi ile kitu nataka mzee, sikiza. Inafanyaga kazi.
Sasa utanisaidia aje? Mimi nitasaidika aje?
Wewe utasaidika ukiitikia kukuja down. Lakini ukienda,
Sasa nikuje down na nishakuja down, nataka aje?
nataka unisikize kwanza.
Sina kusikiza sasa, uongee.
Hebu niambie, saa hii relationship yako na your dad iko aje?
Wewe unanipima? Unanipima, si ndio? Si unajua tu haiko sawa.
Sikupimi mzee.
Unanipima aje wewe?
Kama haiko sawa, huyo ni your dad. Ile kitu tunafaa tufanye,
Wewe ngoja, uko na babako. Unajua pia unaulizaga watu maswali lakini wewe utakai kuulizwa. Bibi yako akakuliwa na babako, utafanya aje? Utafanya aje?
nitaenda nimuulize kwa nini alifanya hivyo.
Oh, wewe utafanya hivyo? Sasa mimi siwezi muuliza. Mimi nitaachana na yeye. No, tukipatana na yeye. Mimi nakutuma kitu moja. Mimi niletee Dimpopo ni kuongea na yeye man to man. Kwani mimi namtambua? Dimpopo mimi nataka tupatane na Dimpopo siku moja. Utafuta ni huo Dimpopo. Babangu asimuogopi, hata yeye mtafute. Simuogopi kwani? Ai, sisi wote ni wanaume.
Mshaipatana na yeye tangu hii kisaga ianze?
Hapana. Na penye utamuona, mwambie bado mi niko. Mi niko na bado mi bado ni.
Okay, najua umejam. Hebu kwanza muongeleshe juu najua naona hii video.
Na bado ngoja. Ngoja. Na huo bibi ajifanya ati amekula pesa zangu na amekula sijui nini. Ache huo malaya, akuje tutengeneze kaa tunatengeneza ka. Ache huo malaya juu unakuwa na umalaya. Hiyo ni umalaya. Utapatiana aje?
Unapatianaje kuma? Unapatianaje kuma upatie nani, upatie nani, upatie mtoto wako, bibi yako, besti yako? Kuma si kaa pesa. Kuma ni ya mtu mmoja.
Kweli kweli.
Si ati nini?
Naelewa venye unasema mzee. Najua umeumia.
Hapana, nacheka kaa unaona kana cheka.
We, guys, Brian ako na stress mingi sana. Sijui itakuwaje, lakini kitu nitakwambia Brian, jipe nguvu. Walisema kile marumeneki. Sikianga wakisema ni kigali.
Kigarore.
Yeah, so usijali manzi. Ile inajua inakuuma juu hata kama ni mimi najua inaweza niuma kuona maybe your dad. Maybe unaweza pata kuna kitu moja ulifail. Your dad maybe atakuja na akuelezee kwa sababu
Nini matoto wa kweni, matoto wananisaidia, matoto wananisaidia aje? Matoto kwa bibi yangu. Matoto watu anisaidia aje? Matoto ai haiwezi nisaidia matoto hata wewe. Kuna vitu zingine huwezi saidia mtu. Msomeshe, mpatie pesa, mpatie magari, mpatie kila kitu. Matoto kwa bibi yake mwachie.
lakini si amekusomesha mzee.
Kunisomesha sasa atanisomesha hata venye nitatoa wa bibi yangu.
Huyo okay, nikuulize swali moja.
Matoto si ni zangu.
Huyo bibi akaweza kuacha, unaweza jiua?
Siwezi jiua juu ya. No, sitafurahia.
Kitu unafaa ujue, bibi aliwapata mkiwa na your dad. Kama yule bibi ilifika pahali ikafika, akaona wewe si mzuri, akaona ni your dad, unaweza mkataa na uendelee na maisha na uoe mwingine mwenye ata respect your dad.
No, bado hata huyu msichana.
Unasikia?
Unaona huo bibi yangu.
Lakini your dad will remain to be your dad.
Huo bibi, nasikataa hiyo yote, mimi sijakataa.
Unasikiza?
Huo bibi yangu mtafute nimuulize mbona anakuja familia yetu kufanya umalaya. Anafanya umalaya kwa familia yetu. Yaani anakula pesa na bado atosheki na pesa. Anakula mpaka miti yetu yote Pole, unisamehe kuongea hivyo. Nisamehe, lakini ukweli. Hatosheki na pesa, huo ni umalaya. Kwa hivyo unitafutia watu ngapi?
Umesema nikutafutie Dimpopo.
Babangu. Mimi sasa hivi penye maisha imenifikisha, mimi sina uoga. Mimi hakuna kitu sijapitia kwa maisha. Ai, mimi hakuna kitu sijapitia mimi.
Hakuna.
Mimi hakuna kitu sijapitia. Unajua uchungu ya kupata bibi. Huo bibi anamangwa na mzee hata ujui juu ya pesa. Angalia huyu msichana anakula na watu wana pesa. Mimi alinipenda hivyo juu ya siku ya kwanza.
Na mlitoana na yeye wapi?
Hiyo isaidika kwenye tunapelekana.
Uliza tu.
Hiyo haisaidii, hiyo haisaidii. Na ujue penye tulipatana ni mimi nililipa bili wa kwanza. Na ujuaga tu hivyo.
Ulikuwa?
Ni mimi nililipa bili siku ya kwanza.
Nilipa bill siku ya kwanza.
Nililipa bill. Nililipa bill hivi. Na nikampeleka mpaka nyumbani. Kwao, sijui kwake, sijui kwa beshte yake. Na bado huko nadhani ni umalaya tu alikuwa anachapa huko. Muulize mbona anafanya umalaya kwa maisha? Mbona haoni mtu anampenda? Na no, ni ngumu kupenda mtu.
Ndio maana nakwambia usike simu, muongeleshe bibi yako. Bibi ataona hii mambo. Muongeleshe.
We malaya hii, ng'ombe hii. Nakuuliza aje, ulikuja kwa familia yetu kufanya umalaya?
Ni bibi yako unatusi.
Yaani unafanya umalaya na huo mwenzako anaitagwa Dimpopo. Alafu isitoshe unakuja kwa familia yetu. Babangu mzazi. Babangu mzazi. Unakula pesa zangu za babangu. Wewe ni malaya. Wewe ni malaya wewe. Enda ukakufie na huko. Na utaisaidika. Umbo hii. Uza hiyo kuma uone kama itakutajirisha.
Hapana, huwezi kaa hapo utusi bibi yako mzee na unamdai. Juu sasa kumtafuta kwani haumtaki? Basi tuachane na hii mambo. Na niambie director azime hii kamera.
Mwambie azime, mwambie azime. Wewe director zima hii kitu.
Unawezaje kuja studio kwanza kutusi bibi yako kusema tu kweli?
Bibi yangu ni wako.
Lakini mbona umtusi?
Bibi, ngoja, kwani unataka bibi yangu? Kwani bibi yangu hiyo kubeba yake yote na mimi? Bibi yangu alikuja alikuwa flat hivi. Ni vile tu mwanaume anasikiaga uchungu. Alikuja akiwa flat. Akienda mbele wewe jua kare na mbele ama narudi nyuma. Sasa hivi wenye amepata ndio mnamtaka nyi wote, mchukue pia wewe.
Sasa unajua unakuja juu, wewe si umenitafuta hapa nikusaidie.
Na uambie ni pompo. Uambie Dimpopo, eh? Mimi tafadhali nikuje na bamba sawa hapa. Mimi tutaongea one on one. Hiyo vita nakuwa nayo. Si kila time vita. Mwambie si vita. Kila wakati si vita.
Sio vita.
Ati anakaa kaa hivi anaona kama mtu kanyonge hapa kuna kuongea na unaongea sense. Kila time tukikaa kaa na Dimpopo ni vita vita. Wewe ni Dimpopo wewe.
Muongeleshe pia yeye.
Wewe ni Dimpopo. Ndio maana hata ule bibi side chick yako alikuliago mpaka na mtu wa nduthi na ujui. Alimango hivi na mtu wa nduthi, alafu bado mimi nikarudi hapo. Naona kuuliza swali moja. Mbona ukanitendea mambo kaya? Bibi yangu hata ball tini yako. Ngoja uone penye hizo pesa zitakupeleka. Ujichunge sana. Pesa si kila kitu baba. Pesa si kila kitu.
Kuna siku utahitaji binadamu na labda ni mimi utahitaji nikusaidie. Mwenye asomi na lake lake la mgoja. Utajua tu siku moja si tumbo hapa tumbo na pia kujaza hivi si kila kitu. Unajua pesa unasema uko nazo. Si wewe wa kwanza. Na ningetaka tupatane one on one uniambie mbona unifanyia hivi? Kwani namuogopa? Kwani namuogopa?
Umuogopi.
Kama ama amekulipa? Tuongee tu kweli man on man. Tuongee tu kweli.
Mimi hajanilipa mzee.
Unajua mimi sijui.
Nasaidiaga kila mtu.
Ngoja mimi sijui mi hakuna mtu ashaikuuliza story ya ati wewe kuoa ama nini. Na penye na pia babangu. Hiyo story imeisha.
Ni sawa guys, kama kawaida tunasemanga aje, Mr. Brian ameinsist babake akuje on set na Dimpopo wa boy. Wacha kwanza nimtafutie babake kwa sababu kitu najua. A dad will always remain to be your dad no matter what. Director, kama kawaida, wacha tupange shoot. Kesho utapatikana mzee?
Talingana.
Wacha nijaribu kupigia your dad. Saa hii tukiwa na wewe, ile siku atasema atapatikana, hiyo ndio nitakuita. Sawa? Sawa mzee.
Haina noma, haina.
Sawa guys.